Uko duniani usiombe amani wakati wa vita, na chonde chonde usiombe vita wakati kuna amani. Niliwahi kusema ya kwamba silaha ambazo Marekani na Urusi na Umoja wa Manyang'au wanazomiliki ni kwa ajili ya nani? Kumbe makombora yote makubwa ni kwa ajili ya binadamu. Kama ndiyo hivyo, ujio wa teknolojia ni laana. Au NATO anajiandaa kwa mazoezi mengi makubwa hapo baadaye ambayo yatafanyika nchini Uhispania kwa ajili ya kujilinda. Vladimir Putin ameyaamsha madude hakika, yaani NATO anafanya mazoezi makubwa kuwahi kufanywa tangu vita vya pili vya dunia vya mwaka 1945, vita ambavyo vilitamatisha utawala wa Benito Mussolini, akafa kama mbwa koko. Ulaya wanateseka sana, maana walimtegemea sana Urusi katika gesi, na sasa wanateseka kupita maelezo, yaani uhaba wa nishati muhimu katika maisha ya wazungu ni kama kiama kwao. Na ifahamike ya kwamba Umoja wa Ulaya wanategemea gesi kwa asilimia 40 kutoka Urusi. Wanatapatapa na kuhangaika vibaya mno. Wazungu hawatakaa wamsamehe Vladimir Putin mpaka wanaingia kaburini. Vita vya kwanza vya dunia walikufa watu milioni 20 na uchumi wa dunia ulikufa mazima. Vita vya pili vya dunia vya mwaka 1945 viliondoka na roho za watu milioni 57 mpaka milioni 60. Yaani mgogoro wa Urusi na Ukraine ni kipimo cha akili za binadamu hapa ulimwenguni. Taarifa zinadai ya kwamba tayari jimbo la Severodonetsk lipo chini ya utawala wa vikosi vya Urusi, na hapo hakuna ubishi tena. Lile swali ambalo tumekuwa tukiuliza ya kwamba kati ya mamba na kiboko nani kiboko? Uwezo wa Vladimir Putin ni mkubwa mno. Mbali na kwamba Marekani na washirika wake wanatoa misaada mbalimbali, lakini mpaka sasa asilimia 30 ya eneo lote la Ukraine limechukuliwa na Urusi. Zelensky haamini macho yake. Hakika kilichobaki ni Zelensky kuanza kuua watu wake mwenyewe. Hapa ndio pale Waswahili wanakwambia utajua hujui. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2022, serikali ya Kiev kwa masikitiko makubwa walitangaza kuondoa vikosi vyao katika mji wa Severodonetsk. Na hapa ndipo nikakumbuka ule msemo wa kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia nilikuwa nashangaa Zelensky alipokuwa anaomba kuongea na Umoja wa Afrika, mtu mwenyewe Afrika nzima ana balozi 10 tu. Wale wachungaji waliokuwa wanamwombea Ukraine wameishia wapi? Mataifa makubwa yenye nguvu duniani wanajiita G7 ambao wamekutana huko Ujerumani, wamekubaliana kuongeza vikwazo dhidi ya Urusi, hususan kwenye upande wa dhahabu, yaani chuma juu ya mawe. Kama hiyo haitoshi, Uingereza, Marekani, Kanada na Japan zinapiga marufuku uagizaji wa dhahabu ya Urusi katika juhudi za kuathiri uwezo wa Moscow kufadhili vita nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza alisema hatua hiyo itagusa moyo wa mashine ya vita ya Putin. Wakumbuke tu ya kwamba yupo China na India, hawa ndio washirika wakubwa wa Urusi. Wao wasiponunua dhahabu wanajifungia wenyewe kwenye chumba cha kifo, maana Mrusi atamuuzia India na China na washirika wake wengine. Kama hiyo haitoshi, Waswahili wanasema ukubwa dawa. Usafirishaji wa dhahabu ulikuwa wa thamani ya euro bilioni 12.6 sawa na dola za Kimarekani bilioni 15.4 kwa Urusi mwaka 2021, na Uingereza inasema umuhimu wao umeongezeka tangu uvamizi huo, huku oligarch wakikimbilia kununua bullion ili kuepuka vikwazo. Inakuja huku mataifa tajiri zaidi duniani maarufu G7 yakikutana nchini Ujerumani. Rais wa Marekani Joe Biden alipendekeza mataifa mengine ya G7, Ujerumani, Ufaransa na Italia pia yajiunge na marufuku hiyo. Kwa pamoja G7 itatangaza kwamba tutapiga marufuku uagizaji wa dhahabu ya Urusi, mauzo makubwa ya nje ambayo yanaingiza mabilioni ya dola kwa Urusi, alisema katika ujumbe wa Twitter Waziri Mkuu wa Uingereza. Alisema katika ujumbe wa Twitter. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson aliongeza kuwa wanahitaji kuutia njaa utawala wa Putin kutokana na ufadhili wake. Uingereza na washirika wao wanafanya hivyo. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, wababe wa kivita, Na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.